Asante. Katibu, wizara inayofuata.
Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji.
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Abdallah Abbas Wadi, mwakilishi wa jimbo la Nungwi.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kupata majibu katika swali langu nambari 60.
Asante. Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa ruhusa yako naomba nimjibu Mheshimiwa Abdalla Abbas Wadi, mwakilishi wa jimbo la Nungwi, swali lake namba 60 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi imeandaa utaratibu mzuri wa kuwafikia makundi yote ya sehemu zote ikiwemo sehemu zile ambazo ziko pembezoni mwa kisiwa chetu. Mfuko una afisa mikopo katika wilaya zote 11 za Unguja na Pemba ili kuhakikisha kuwa huduma za mikopo zinawafikia wananchi katika sehemu hizo. Utaratibu unaotumika katika kutoa mikopo kuhakikisha kuwa kila afisa wa mikopo wa wilaya na wananchi wake wamepatiwa mikopo kila inapotolewa ili kuhakikisha hakuna wilaya inayoachwa nyuma. Mfuko umeandaa utaratibu wa kukutana na masheha wa wilaya zote za Unguja na Pemba kila mwaka chini ya uratibu wa makatibu tawala wa wilaya, ambapo masheha huelimishwa kuhusu mfuko na kupewa mwongozo wa uendeshaji wa mfuko na vipeperushi ili nao wasambaze taarifa hizi katika shehia zao. Sheria ya mfuko Legal Notice imeyatambua makundi yote ya vijana, wanawake, watu wenye mahitaji maalumu na imeeleza wazi kuwa makundi hayo ndiyo yawe sehemu ya bodi ya mfuko na kamati ya kupitisha mikopo. Kwa hivyo makundi yote yanahusika katika uendeshaji wa shughuli za mfuko. Hata katika uandaaji wa ripoti za bajeti za kila mwaka, mfuko huwa umetenga taarifa mahususi kuonesha vikundi vingapi vya vijana vimefikiwa, vingapi vya kina mama vimefikiwa na vingapi vya watu wenye ulemavu vimefikiwa. Kwa utaratibu huu, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji ina uhakika kuwa taarifa kuhusu mfuko zinajulikana sehemu zote na inahakikisha kuwa makundi yote yaliyotajwa yanafikiwa na huduma za mikopo. Mheshimiwa Spika, kuanzia tarehe 1 Julai 2014 ambapo mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi ulianza rasmi kutoa mikopo hadi tarehe 31 Oktoba 2021, wilaya ya Kaskazini A iliyoko mkoa wa Kaskazini Unguja imepata jumla ya mikopo 420 yenye thamani ya shilingi milioni 447. Kati ya mikopo hiyo, mikopo 153 ilikuwa ni mikopo ya vikundi ambavyo thamani yake ilikuwa shilingi milioni 205 na mikopo 267 yenye thamani ya shilingi milioni 242 ilitolewa kwa wajasiriamali mmoja mmoja.
Mheshimiwa Abbas Abdullah Wadi ameridhika. Mheshimiwa Machano Othman Said kwa swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii kuuliza swala moja la nyongeza. Kwanza naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa jinsi alivyojibu swala na kuweka wazi fedha ambazo wamekopeshwa wananchi. Naishukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuweza kuwakopesha wananchi fedha hizi au vikundi mbalimbali ili kujitosheleza. Lakini Mheshimiwa Spika, swala langu liko hapa. Pamoja na juhudi za serikali za kutoa mikopo, serikali peke yake haiwezi kumaliza tatizo hili. Na jana Mheshimiwa Waziri, jana nafikiri ujuzi, alipokuwa akijibu swala kama hili la mikopo, alielezea kuna taasisi binafsi kama sita ambazo zinatoa mikopo kwa wananchi mbalimbali. Swala langu liko hapa. Katika ile idadi ya ambao wanaruhusiwa na serikali kukopesha, kuna taasisi moja inaitwa BRAC ambayo ni wa Bangladesh, na taasisi hii inafanya shughuli zake sana katika mkoa wa Mjini Magharibi, lakini imekuwa na madhila sana kwa wanaowakopesha zaidi wakina mama, hasa wa vijijini. Je, Mheshimiwa Waziri, wanajua taratibu za BRAC katika kutoa mikopo na masharti yake? Na kama wanajua, serikali haiwezi kumwita na kukaa naye chini ili kupunguza madhila kwa wananchi ambao wanakopa fedha hizi, ambao wengine wanaenda kuchukuliwa vitanda, TV na mambo mengine na magodoro?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Samahani Mheshimiwa Spika, naomba arejee kidogo. Anauliza kwamba kama serikali inafahamu au kama wale wananchi ndio wanafahamu.
Mwekee wazi kidogo Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa serikali ndio inatoa ruhusa kwa taasisi yoyote, mfano hata kutoa mikopo kama zilivyo benki, na hili nafikiri pia ni tahadhari, kwa sababu juzi juzi tulikuwa na Master Life hapa katupiga.
Sasa katika hao ambao wanakopesha wananchi kuna BRAC. BRAC hawa yale masharti yake serikali wanayatambua, na kama wanatambua wanayasimamia vipi kuhakikisha kwamba wananchi hawadhaliliki?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba nimjibu Mheshimiwa Machano Othman Said, mwakilishi wa jimbo la Mfenesini, swala lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimekwisha kueleza katika jibu langu mama, uratibu wa mifuko hii ama hizi taasisi ambazo zinatoa fedha kwa ajili ya uwezeshaji wananchi kiuchumi unafahamika ndani ya serikali, na serikali kupitia mfuko huu ambao ni wa revolving fund, kupitia kamati zake, kupitia bodi zake, unafanya kazi kwa karibu sana na masheha kwa ajili ya kutoa elimu ama kuwaelimisha wajasiriamali hawa kabla hawaja engage na hii mifuko mingine ambayo ni ya, kama ni NGOs, kwa mfano kama Milele Foundation na BRAC na nyingine zote hizo. Kwa hiyo tunajitahidi kwa kiasi fulani kujaribu kuwaelimisha ili wafahamu yale masharti, lakini na hizi taasisi zenyewe kuzimonita, kuhakikisha kwamba zinafata sheria zetu na kwamba hazitake advantage na hawa watu ambao kwa kiasi kikubwa wengi wao wanakuwa ni wanyonge.
Mheshimiwa Hassan Hamis Hafidh kwa swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru na namshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake. Mheshimiwa Spika, naomba kumuuliza swali la nyongeza Mheshimiwa Waziri kama ifuatavyo. Naishukuru sana serikali ya awamu ya nane kwa jinsi ilivyojipanga katika kuwapa mikopo wananchi kwa lengo la kujiendeleza na kujikwamua na umaskini. Lakini Mheshimiwa Spika, nimeanza kupata wasiwasi kwamba vizuri serikali imejipanga vizuri kuwapa mkopo, lakini nataka kujua serikali imejipangaje katika kuhakikisha wanaopewa mkopo aidha mtu au watu, monitoring yake ya kwamba aliyepewa mkopo huo anafanikiwa aidha mtu au watu. Lakini mbili, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri ametaja vikundi hapa vingi ambavyo vimepewa mikopo. Nataka kujua vikundi hivyo alivyovitaja, aidha kikundi cha watu au mtu mmoja, anataka kujua kipi kimefanikiwa ambacho tunaweza kutumia kama case study kwamba huyu kafanikiwa mtu au kikundi hichi kimefanikiwa.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba nimjibu Mheshimiwa Diaspora, mwakilishi wa jimbo la Welezo, masuala yake ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba nimrejeshe Mheshimiwa mwakilishi nyuma katika kikao chetu cha jana. Nafikiri aliuliza swali kama hili la serikali na mkakati gani katika kuwasimamia vizuri hivi vikundi, na tulitolea maelezo kwamba kuna mambo makubwa matatu ambayo tunayafanya katika ufuatiliaji, na nikatoa historia kidogo nyuma kwamba katika hali ya kawaida zamani ilikuwa tunatoa mikopo, alafu kazi yetu sisi ilikuwa ni kufuatilia urejeshaji tu wa ile mikopo. Kama tumekupa shilingi 100, tunahakikisha kwamba umeturejeshea shilingi 100 ya kwetu. Lakini tukasema kwamba hapa sasa hivi inabidi tujiongeze zaidi, lazima tuweke utaratibu wa kufuatilia mwenendo wa shughuli ambazo zinafanywa na wale wajasiriamali. Na Mheshimiwa mwakilishi akauliza jana kwamba kuna mikakati ipi? Tukatoa maelezo hapa kwamba tutawasaidia katika swala la kutafuta masoko, tutawasaidia katika swala la kuwaelimisha ili waweze kuongeza thamani ya bidhaa zao, lakini vile vile tutawapa knowledge katika masuala ya finance na business management. Kwa hiyo nafikiri swala hili bado litakuwa linajirejea, lakini majibu yangu hayatakuwa tofauti na jinsi ambavyo nilielezea jana katika kuhakikisha kwamba tunawasimamia vizuri hawa wajasiriamali wetu ili waweze kusogea mbele. Mheshimiwa Spika, katika swala lake la pili tuna mafanikio makubwa sana. Kuna vikundi ambavyo kweli vimepewa mikopo na vimeweza kujiinua na sasa hivi wala hatuwafuatilii, wanaendelea na shughuli zao kwa sababu tayari wamesharejesha ile mikopo na wanaendelea na shughuli zao. Lakini kuna baadhi ambao kweli bado kuna changamoto ambazo lazima tuendelee kuwa monitor, ila kwa kiasi kikubwa wajasiriamali wengi wameweza kufanikiwa na kusogeza mbele maisha yao na kuweza kuendesha shughuli zao bila kufuatiliwa kwa karibu na serikali. Na lengo hasa ni hilo kwamba tukishakuwezesha uweze kusimama wewe mwenyewe pale ambapo utakuwa umekwama, maafisa wetu ambao wako katika wilaya zetu zote 11 kwa kushirikiana na masheha tukusaidie, lakini mwisho wa siku uweze kusimama wewe mwenyewe. Na of course tuna swala hili la incubators.
Kwa hiyo kwa wale ambao pengine watakuwa bado wanapata changamoto, basi wanarudi kwenye incubator, tunazidi kuwalea, wakifanikiwa vizuri, wamegraduate, tunawatoa ili waweze kuendelea na shughuli zao.
Asante. Swali la mwisho kwenye swali hili, Mheshimiwa Ali Suleiman Mrembo.
Asante Mheshimiwa Spika, nami nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri, lakini nimpongeze kwa uratibu mzuri wa utoaji wa mikopo kwa vikundi ambavyo vina mahitaji maalum. Lakini nitakuwa na swala moja lenye A na B. Mheshimiwa Spika, nataka kujua kwa sasa, je, mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi unaendelea na taratibu zake za utoaji wa mikopo? A, B. Na kama hauendelei ni kuanzia lini?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa ufupi.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba nimjibu Mheshimiwa Ali Mrembo, mwakilishi wa jimbo la Pangawe, swala lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mfuko huu unaendelea kutoa fedha hizi kwa wajasiriamali. Tuna fedha ambazo zilikuwa earmarked kwa upande wa wenzetu wa USAID, ambapo fedha hizi mwisho wake wa matumizi ilikuwa ni mwezi Novemba. Kwa hiyo bado tulilazimika kuzitumia zile fedha kwa ajili ya kuwezesha ili zisiweze kurudi, lakini katika zile ambazo zilitengwa kwenye bajeti ya serikali, zile agizo lake lilikuwa ni zuia kwanza mpaka tupokamilisha utaratibu wa kuunda ile mamlaka ambayo tumekuwa tukizungumzia hapa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi.
Asante Mheshimiwa Katibu. Wizara inayofuata, waheshimiwa, tunaenda kwenye maswali ya Wizara ya Afya kwanza, alafu tutarudi kwenye utaratibu. Katibu.